Sasa hivi salama. Pendwa raha huku jamani eh. Samahani. Aleka mchafu mlangoni kwangu ni nani? Nakuuliza wewe usiokuwa na haya. Maana wewe ndio unafanya usafi sasa hivi.
Kwa hiyo kama nafanya usafi, umeona na uchafu hapa.
Aloweka uchafu mlangoni kwangu ni nani?
Hivi wewe unajitega kimbelembele. Wewe mtu mwenye nyumba. Hapo watu wapangaji. Huo mlango wa kwako. Babako ya nyumba hapa mjini angekuwa yule babako singekuwa kwenye upangaji.
Kila siku nasikia mmeo anakugombeza ndani. Mwanamke una sura mbaya, una sura mbaya, una sura mbaya kweli, hata roho yako mbaya vile vile.
Hey! Ningekuwa na sura mbaya ningeweka ndani.
Una haya mwanamsaya.
Ndio maana unadanga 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 mama yangu mjangingo.
Kudanga ndio habari ya mjini huko.
Una tamaa ya mwanamke wewe.
Sasa nisikilize nikupe vyako huko.
Sisi mdogo unataka kumletea mume wangu. Hey.
Ukiona una baba utasogea, sawa?
La, la.
Mumeo akiwa ndani uko nje wa wengine, unasikia?
Hey, aha.
Na huo uchafu wako na hilo sura lako libaya ndio usafishe, yaani usafishe uchafu kutoka kwako kuja kutilia uchafu mlangoni kwangu.
Kwa sababu mwenyewe mchafu.
Tuonekane wote tunafanana.
Wewe mwenyewe mchafu.
Mimi na wewe sio type moja huko.
Hey, hey.
Hatufanani dada. Niangalie, niangalie.
Wewe, wewe, wewe.
Mimi ni mtu na matunzo yangu.
Kwa kipi? Kwa kipi? Kwa kipi ulicho nacho? Ulicho nacho kipi?
Sitegemei sherehe kama unavyotegemea wewe. Huko mwanamsaya usio vibaya wewe.
Mimi mama kupokea ufagio chini wewe. Hivi unanijua vizuri?
Unanisikia?
Unanijua vizuri?
Sitaki kukujua, hainishtui. Mie mwenyewe kwetu nimeaga na usinikoroge na ukinikoroga
Sasa sikia nikwambie. Sikia nikwambie mama, wewe sikiliza nikwambie. Ukifanya watanywe mwenyewe. Umtake mwangu uje umfanyie vitanga vyepesi hapa tunaenda kuoga.
Ni kawaida.
Ili umtege. Nimekwambia mama hivi, umpati hata robo.
Nimefundwa, yamekushinda.
Umpati.
Yamekushinda yeye
Nimewekwa ndani mama, nimevikwa pete mie. Kazi yako kudanga.
Kuwekwa ndani sio tatizo. Hata walioko ndani wanatoka, ndio maana kila siku wanakutukana, mwanamke mchafu, mwanamke una sura mbaya.
Hey.
Mimi si type yako, toa uchafu wako weka mlangoni kwako ukute kwako.
Mimi na nani mchafu? Mimi na wewe nani mchafu?
Wewe mchafu.
Mimi na nani mchafu?
Wewe unaitwa mtaa mzima.
Unadanga mpaka na wadogo zako.
Roho inakuuma.
Haya, mwana Isaya usajua vibaya wewe.
Shida ni kwamba nyota hatufanani huko.
La.
Shida ni kwamba nyota hatufanani.
Nyota hiyo ya uchafu. Nyota hiyo ya uchafu.
Ya usafi shoga yangu.
Nitakuita malkia wa mabwana.
Hata mume wako mwenyewe ananitamani.
Nitakuita malkia wa mabwana.
Ananitaka. Pesa zote ananiletea mimi, anavaa anapendeza, unanionaje?
Hey!
Umekalia mikanga imepauka kwa unanyonyesha bwana.
Wacha. Kwa dira gani? Kwa dira gani?
Una haya. Unafikiri ukitia uchafu mume wako ndo ataacha kuingia ndani kwangu?
Hey.
Ataingia na nitampa.
Sasa tutaona. Nakwambia hivi, tutaona.
Nasema hivi, mumeo kuja ataendelea kuja. Wewe utie uchafu uchafu.
Nakwambia tutaona.
Kama vipi kavae.
Tutaona. Mimi na wewe nitakukomesha. Umekuja hapa mjini umenikuta.
Ukiweza nenda kwa mganga
Nitakukomesha mama, unijui. Hii ndio timbuli la Shaboko. Umeingia ngoma usioiweza.
Utanikomesha nini? Kama ni uchawi naweza. Kama ni ushamba ninaweza.
Ngoma umeingia usioiweza mama, umeingia ngoma usioiweza.
Kama ni mkono naweza.
Sasa subiri, tutaonyeshana mimi na wewe.
Unanitishia nini? Unanitishia nini?
Na ziwa lako kama la kunyosha bugando nzima.
Ili ndio mume wako katamani, huna wewe.
Una lolote.
Mtaa umeshasikia? Umesikia mazungumzo yenu? Hata mimi pia nimewasikia. Kwa pointi nyingine ni kwamba tumesikilizana. Mimi nachokijua kwamba unapokuwa unatoa pointi zako unahitaji watu wasikie unachokiongea. Una pointi nzuri sana wewe.
Tena.
Uko vizuri sana. Wakati mwingine kama umeolewa, unatakiwa ujue namna ya kutunza ndoa yako.
Hapa.
Unamwacha mwanaume tu anakaa ovyo ovyo, akipata kumtunza ndio kama hivyo anakupokonya. Anakutoka katika mikono.
Hilo nalo lako.
Unatakiwa ujue namna ya kumtunza mwanaume. Kasha kunyang'anya huyo. Ndio maana anakuvimbia. Anajiona yeye ndio superstar. Anahisi kwamba yeye ndio anapendwa kuliko wewe uliowekwa ndani. Puzi kabisa huyo.
Mwambie.
Wewe ni mshenzi. Toka lini ukamtambia mtu aliyeolewa? Amewekwa ndani, wewe hujawekwa ndani. Una kazi ya kukimbizwa kama jogoo. Unapandiliwa kwenye majani, unaachwa huko, unatelekezwa. Hapo wewe unajiita kwamba ni mwanamke. Unamtambia mwanamke aliyeolewa.
Unalo.
Unatakiwa utumie akili.
Unalo.
Unatakiwa utumie akili sana. Haya maisha haya sio ya kusoma katika gazeti. Tunatakiwa twende katika uhalisia.
Mwanamke aliyeolewa ana heshima yake katika jamii.
Kabisa baba.
Olewa wewe sasa tuone.
Na nitaolewa kweli?
Acha endelee kujitutumua. Nitakuja nikutawanye kaa bahari na fimbo ya Musa.
Una ujanja huo wewe bwege.
Kwenda huko.
Kwenda na wewe.
Ishia kudanga tu.